Walai kama hujasoma finance bill unafaa tu kureject hiyo kitu. In fact, kama kuna maandamano ingine yenye inafaa ikuwe haraka iwezekanavyo, wachana na hii ya mafuta, hiyo ni unongwe, hiyo walikuwa wamepanga. Tusikizane hadi hapo, sawa? That's why iliisha haraka hivyo. Kwa pamoja hadi hapo. Hii ya finance bill, walai bilai, hadi maiti atakuwa analipa tax. Utakuwa unasema kwa nini unakufa. Eh, wewe jua hivyo kama hujui. Hebu tafuta mtu anaielewa vizuri ya ku... Hey, maandamano, hebu niambieni tunafaa tuipange haraka, tuanze mapema ndio ya tumalize mapema hii kitu. Hii hapana, ni mbaya. Wewe juu inaenda kukua mbaya. Yaani kila mahali unakuwa unaingia tu ni tax, hakuna kitu unaendea, we ni tax unaenda kupeleka. Eh, ni matax tu zenye hazifanyi kazi. We ni kazi gani umeona?
Finance bill. Wacha nikupe example. Morio ametoka Kilimani, ametoka kutolea mumama nguo, mumama akamtumia do kwa M-Pesa. KRA ni nani? Wako na percentage yao hapo ndani. If you can't take my example, leave me alone. Na si huyo mwenye amekutumia anatoa tax, ni wewe. After tizi umefunguka, umefunguana. KRA. Hiyo unataka kulipa rent, ukifika kwa landlord, rent imeongezeka by 10%. KRA. Unataka simu mpya ya macho tatu, KRA wameongeza tax. Nikiendelea kupatiana example kama hizi.
Right guys, welcome back to our YouTube channel once again. So of course unajuaga tu ni hizi matime ndio mambo na finance bill wise zinapitishwa. And of course Kenyans, unajua sasa this is a time yenye watu wanajua kusoma bana. Si kama kitambo. Unajua by the way things were being passed kitambo kwa sababu sisikia wazazi wetu wakiongelea mambo na finance bill. Na finance bill has always been there since kitambo hata tukiwa shule. So all this time hizi vitu zilikuwa zinapitishwa tu na hata wazazi wetu like they didn't even focus on things like that. They were just moving on as life, yani inaendelea tu, they don't care about anything. But now this is a generation that wanajua kusoma na wanajua kutafuta mahali hizo vitu ziko, and they will read it to people. And of course according to the new finance bill yenye inafaa ipitishwe bana, we, yani like even yani after 2025 2024 maGen Zs wakadedi, watu wakaenda kwa barabara nini nini, the government badala ya kutuliza hizi vitu they still wana to press to wana even make it more harder, more harder each and every year. Hmm? But again, 2025, 2024 people died, and after people dying in the kwa road wakidemonstrate against this finance bill enye later walipitisha, which is so unfortunate, yani ni mbaya. Alafu the government inakuwaga system ingine noma sana, they know how to wanachanganya changanya vitu, we stop focusing on finance bill, start focusing on other things. Hebu listen to some reaction, then we'll come back and talk. But don't forget to subscribe, don't forget to like.
Finance bill naona kila mtu ashaikataa, eh? Nataka tuelewane mambo mawili matatu. Nataka tuelewane, hakuna kuenda town maandamano, tunaenda kwa hizi nyumba zao. Town ukienda we ni fala. Hatuendi maandamano town. This time round tunaenda kwa nyumba zao. Alo, huyo mwenye anaongeza finance bill kwake, huko ndo tunaenda kukula. We uko na pesa ya kulipa hizo vitu wanaongeza? Maisha imekuwa ngumu, hawaongezi mshahara, kazi ni kutuongeza tax, waongeze bei ya mafuta, waongeze bei ya nyanya, waongeze kwao ndo tutaenda. Maandamano hatuendi town, tunaenda kwa nyumba za hawa wanasiasa. Kwanza hawa wa broad base, huko ndo tunaenda kukula. Alo, sijui kama mnanisikiza, sijui kama tunaelewana ama wengine mtaogopa. Hii maandamano, hii finance bill mi nishaikataa. Nimeikataa hii, tuende maandamano. Unaanzaje kuingia kwa M-Pesa na hakuna pesa unatupeanga? Huh? Hakuna pesa umepea watu, wewe ni mporaji, unakuja hapa kuanza kutuambia oh, finance bill, M-Pesa, vitu zingine hazieleweki. Ile pesa tayari iko allocated, mumepora bwana. Hii Kenya hatutaendelea hivi, tutaenda kwa hao politicians tukakule huko.
So the Kenya Finance Bill 2026 ina touch everything. Niko nani aje, wacha niwapeleke na mtaratara kwa sababu most of you people hamwezi somea hiyo kitu na hata mjui. Sawa, kitu ya kwanza na hii ni ngori, KRA tracking your data.
Unajua, so KRA saizi inataka ikuwe na a wider authority ya kuaccess your employee filings, kuaccess your mobile money transactions, kuaccess third party data transactions unafanya, kwa sababu inataka kubuild a complete profile ama a complete financial profile about you. So juu inataka kushift from wenye unaweza self declare your tax, unaona, to a system yenyewe inaweza itajua your whole digital footprint. So usipo declare anything, watakuwa already washang'amu jo. Hiyo ni ngori wewe. Atu mobile money na M-Pesa. Unajua saizi iko hii proposal, every anytime utakuwa una send pesa through M-Pesa, Airtel Money, sijui PesaPal ama hizo platforms zote, wanataka kuweka 16% VAT, unaona, kwa the transaction charges. Wewe mwenyewe utakuwa uzioni. Unaona, so inamaanisha tuseme unatuma thao. Ukituma thao normally charges ni kama 15 shillings, lakini ukiongeza hiyo VAT kwa hiyo transaction charges utapata inaongeza hiyo dona 2.4 Kenya shillings. So unapata inakuwa kitu kama 17 shillings yenye itakuwa passed to nani? To you. Ingine machaji na manyonyo ni smartphones manze. So mobile phones itakuwa VAT exempt from July 1st 2026 hii proposal ikipita. So hautakuwa unalipa hiyo VAT pale hivyo kwa shop. Lakini government imekuja ikacheza kiukafuere, ikaamua ni aje itaeka kitu inaitwa 25% excise duty. Na itakuwa charge the moment hiyo simu yako imekuwa activated to a network. So utabuy simu yako cheap, sikatai. Lakini manze, hiyo simu itakuwa tax the moment hiyo simu yako imekuwa switched on. So kutakuwa na the same pain lakini different pockets. Unacheki? Ingine machaji na manyonyo ni rent. Unajua kama unalipa rent, sikiza sana. Kuna kitu inaitwa residential rental income tax yenye government inataka kuiraise from 7.5% to 10%. Sasa unajua sasa your landlord atakuwa analipa more in taxes. And you know what they are going to do? Hii shughuli yote watapass over to nani? To you mwenye una rent. So expect pesa unalipa kwa rent ifanye nini? Ipande jo. Ingine machaji na manyonyo ni electric vehicles na bodaboda. Unajua last year government ilitoa VAT kwa ni electric motorcycles, electric buses, nini ingine, lithium batteries, ilikuwa inataka kupromote clean transport. So wase wengi wa bodaboda wakaanza kwenda wapi? Kuswitch kwa EVs, unacheki. Now hii finance bill ina propose kitu moja, changing hizo items from zero rated to VAT exempt. Hii ni move yenyewe jua ita increase the cost of electric buses, motorcycles, vitu kama hizo manze, hata lithium batteries. So kuna kitu inaitwa zero rated VAT. 0% VAT charged, lakini businesses zinaweza claim hizo funds, so products wanga zina remain cheaper. An item ikikuwa VAT exempt inamaanisha nini? Customer hatachajiwa hiyo VAT, lakini pia businesses haziwezi recover hiyo VAT cost, so products often wanga zina remain high ama expensive directly ama indirectly. Acha niseme hivyo tu. Pesa ngori ni wase wa classic na vintage cars manze, wase ma car enthusiasts, ni enthusiasts ama nini manze. Kama cheki, kama uko na gari ni 30 years old na tuseme value ya gari ni kama 10 million ama more, hii ita attract 50% excise duty. Na hii ilifaa saizi I think ni 20% ama ni ngapi manze? Mtu wangu, so kama uko na gari ya 1990s Land Cruiser msee ama classic Mercedes Benz, wewe jo utataxiwa 50% jo. Watu wa mitumba pia yenyewe hamjawachwa. Unajua the government ina propose ama inataka kutreat 5% of the customs value of every imported mitumba bale, unaona, as automatic taxable income kwa the trader. Inamaanisha nini? Hao traders watapass hiyo cost to you. So bei ya mathrift bana juu itapanda jo, ili sasa uende ununue nguo mpya jo. Sasa watu wengine pia ni wa betting na gambling. Pia ni 20% withholding tax. Unaweka tu do hivi pale kwa ile ni yako site yako ishataxiwa. Ukishinda inataxiwa, ukilose inataxiwa. So either way, win or lose, government inataka kati yake mtu wangu jo. Watu wa crypto, digital assets, forex ni nini, round pia imefikiwa. Unajua siku zenyu za kufly under the radar zimeisha. So virtual asset service providers wote watakuwa required kufile annual information returns on all their users. Unacheki? So KRA itakuwa pia empowered ku exchange information with other tax authorities across the world. So kutakuwa na excise duty ya 10% yenye ita apply on fees charged on virtual assets nini transaction. So KRA inajua ile Binance account yako hiyo. So pia.
Ona kuna hashtag imeanza kutrend ya Reject Finance Bill 2026. Na mimi ningependa kuhimiza wenye wanaanzisha hiyo hashtag, tafadhali wachaneni na hii finance bill ipite. Nilikwisha sema, let this finance bill sail through. Msipinge hii. Wakenya hatujachoka. Bado we have a lot of energy. Kama bado kuna watu wanaimba two term, we are not tired bana. Haina haja tuende kwa street, watu waende wapigwe tena bullets kama ile last time ya kina Rex. Alafu bado kuna Wakenya wengine wako kwa TV wanawaita wajinga. Wanafuata nini kwa street? Kuna Wakenya, but people are not tired, guys. Wacheni finance bill ipite. Let this finance bill sail through. Msipinge hii. Hatujachoka. Hatujachoka. Kama hatuwezi imba one voice, Bado kuna mrengo wa two term, sijui bado. Let this thing sail through. Wacheni kitu ipite bana.
Bro, mi like guys, mi ningekuwa tu na ile power manze, ningesema watu wasiende kwa barabara ama lakini finance bill itolewe ama watu waende kwa barabara na wasiuliwe. But again manze, kwenda kwa barabara iko na risk. It's an option but pia iko na a lot of risk bana. The moment umeenda huko, this watu watakea, they will shoot you guys, mtadedi, people, life will go on. Bado watu wengine watasema two term, which is so unfortunate. It's so unfortunate manze, kwa sababu going to the road is an option na it's supposed to be a democratic right of you going to demonstrate. But again, we are dealing with the government yenye they don't care. 24 people died and yet the same finance bill that they were rejecting was passed. Just imagine, after watu wamekufa, watoto, after watu wameumia, they still passed it. Eh? That should tell you a lot. Hata sasa ukienda kwa barabara uende upigwe huko risasi, unaona, at the end of the day. So what we might have to in this, I think this is the best time kuangalia MP wako amevote nini. This is the best time, by the way. Angalia MP wako ana vote nini, then next year utajua kama unamvote in ama unamvote out. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share this video. See you in the next video. Goodbye.